Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nyosheni mapito yake Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Jugo Media, karibu sana, na hiki ni kipindi chako, kipindi pendwa kabisa, kipindi maalum. Ukisikia la mgambo basi ujue kuna jambo. Kipindi maalum tunakuletea uchambuzi wa yale ambayo tunataraji kuyaendea. Kipindi hiki ndicho pekee ambacho kitakujuza kipindi ambacho tunakiendea au wakati ambao tunauendea au tukio ambalo tunaliendea. Kwa hiyo ni hapa yote utayapata ndani ya Jugo Media pekee, ukiwa nami Dismas Moses. Basi leo nikukaribisha katika kipindi hiki maalum, na tayari tumeshafahamu la mgambo letu kuna jambo. Jambo ni lipi? Tunaelekea katika kipindi cha Noeli, sikukuu ya kumpokea Mwokozi wetu Yesu Kristo. Basi nikukaribishe kwa wasaa huu kuweza kuyafahamu machache ama mengi pia ambayo yatajiri katika kipindi hiki, lakini pia uweze kuyafahamu yote ambayo tunatakiwa kuyaenenda kama Wakristo wa Katoliki katika kipindi hiki cha Noeli. Yapo baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya, lakini pia kiliturujia yapo baadhi ya mambo tunatakiwa kuyafahamu. Kwa hiyo ni wasaa pekee wa wewe kuungana nasi kuweza kuyafahamu hayo. Basi niko naye hapa pia ambaye atatujulisha mambo hayo ni mkurugenzi wa idara ya liturujia kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Padri Paul Chiwangu. Yeye yuko nasi kwa ajili ya kutufahamisha yote yatakayojiri, lakini yale ambayo tunapaswa kuyafahamu katika kipindi hiki cha Noeli. Basi nikusihi uendelee kuwa nami na nikukumbushe tu kubonyeza button nyekundu ya subscribe hapo chini ya skrini yako, lakini pia uweze kuitegemeza Jugo Media kupitia lipa namba 50 54 635. Basi nikukaribishe tuwe sote.
Noeli, neno hili ni kwa asili ni neno la lugha ya Kifaransa. Ni sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Waingereza wanasema Christmas, maana yake misa ya Kristo, Christmas ndiyo sherehe ya Noeli. Kanisa inaadhimisha sherehe ya Noeli au Christmas ikiadhimisha Bwana wetu Yesu Kristo alipotwaa mwili akazaliwa na kuwa mwanadamu. Kule kuzaliwa kwake na kuwa mwanadamu ndiko tunakoadhimisha katika sherehe kubwa ya Noeli au Christmas. Alizaliwa kama mtoto mdogo katika zizi, katika mazingira ya kimaskini na unyenyekevu kama tunavyoelezwa katika Injili ya Luka. Alijifanya mwanadamu, na sisi tunapoadhimisha Noeli ndio tunaadhimisha kuzaliwa kwake. Yesu alizaliwa akaishi mwanadamu kama sisi, isipokuwa hakuwa na dhambi yoyote. Sisi wanadamu wengine wote tuna dhambi, lakini Bwana Yesu alipozaliwa, tunapoadhimisha kuzaliwa kwake Christmas, hakuwa na dhambi. Amekuwa mtoto mdogo, amelelewa na Mama Bikira Maria. Alipata changamoto za utoto, alitaka kuuawa. Yosefu na Maria walimtorosha wakampeleka Misri. Hayo yote alipambana nayo, lakini alikuwa hana dhambi kwa sababu ni mwana wa Mungu. Ni mwanadamu lakini ni mwana wa Mungu ambaye hakuwa na dhambi. Noeli ni sherehe ya kanisa tunapoadhimisha kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo akiwa mwanadamu kama sisi.
Na kuna uhusiano gani uliopo kati ya sikukuu ya Noeli pamoja na rangi nyekundu? Tumeona maeneo mengi si tu Tanzania lakini hata duniani kwa ujumla wamekuwa wakiweka sana mapambo ya rangi nyekundu. Hata tumekuwa tukiona wale wanaoita mababu Christmas wamekuwa pia wakivalia mavazi mekundu pamoja na nyeupe. Je, kuna ishara yoyote ama rangi rasmi ya kipindi hiki cha Noeli ni zipi?
Kipindi cha Noeli rangi yake hasa ni nyeupe. Ni nyeupe. Rangi nyekundu inafika siku ya pili ya Noeli.
Tunapoadhimisha sikukuu ya kifo cha Mtakatifu Stefano. Kanisa imeweka hivi liturujia yake. Siku ya pili baada ya kuadhimisha Noeli, tarehe 26, kanisa inaadhimisha sikukuu ya kufa, ya kuuawa kama shahidi Mtakatifu Stefano, na hapo inavaa mavazi mekundu. Sasa huenda kutokana na hiyo basi inakuwepo pia mapambo hayo mekundu. Lakini vingine, Noeli, Pasaka, liturujia inatumia mavazi meupe. Mavazi meupe, ishara ya kuonyesha utukufu wa Mungu, ishara ya kuonyesha furaha, ishara ya kuonyesha shangwe, ishara ya kuonyesha amani, kama walivyoimba malaika alipozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Kwa hivi rangi nyeupe inaashiria hayo yote, utukufu wa Mwenyezi Mungu, uwezo wake, inaashiria pia shangwe, inaashiria pia amani ambayo Kristo anatuletea katika kuadhimisha kuzaliwa kwake. Nyekundu kama watu wanapamba, basi kutokana labda na siku ya pili, kwa sababu tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Stefano kuuawa. Tarehe 28 tunaadhimisha kuuawa kwa watoto wasio na hatia kule Betlehemu, wale waliouawa badala ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na tarehe hiyo pia kanisa inatumia mavazi mekundu. Tarehe 26, tarehe 28 kanisa inatumia mavazi mekundu kwa sababu tunakumbuka mashahidi, Mtakatifu Stefano shahidi na wale watoto mashahidi waliouawa kwa amri ya Mfalme Herode akitaka kumua pia Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kumbe Yesu Kristo alikuwa amekwisha toroshwa na Mama Maria na Yosefu babake mlezi, walikuwa wamekimbilia Misri. Hivi wale waliouawa kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo ni watoto mashahidi, ndio tunaadhimisha tarehe 28 ya mwezi Desemba. Kwa hiyo Noeli imeunganika na sikukuu hizo.
Tumeona basi ufanano uliopo wa kimavazi katika sherehe zote za kanisa kiliturujia. Basi ni ipi tofauti iliyopo ya kimaadhimisho katika sherehe ya Noeli kulinganisha na sherehe nyingine za kanisa kama Pasaka pamoja na sherehe nyinginezo?
Sherehe ya Noeli inaruhusu sikukuu hizo nyingine katika siku zile 8 za kwanza za kuadhimisha sherehe ya Noeli. Kuna siku ya pili Mtakatifu Stefano, siku ya tatu ya Noeli ya Oktava ya Pasaka.
Na basi ni mambo gani ambayo Mkristo Mkatoliki anapaswa kuyazingatia tunapoendea kipindi hiki cha Noeli, kipindi cha sikukuu ya Noeli? Wengi tumekuwa tukijiandaa na mapambo na vyakula, nguo pamoja na vitu mbalimbali, lakini yapo ya mambo ya kimsingi ya kiliturujia ambayo pia tunatakiwa kujiandaa nayo, ni yapi?
Mambo ya kimsingi ya kiliturujia, kama Mkristo ana nafasi ajitahidi kushiriki misa takatifu. Ajitahidi siku hizi za kuelekea Noeli, kama yuko jirani na kanisani, ajitahidi kwenda kushiriki misa. Kuna ibada maalum kama ibada ya Majilio. Kama Mkristo ana nafasi ashiriki ibada hiyo ya Majilio kujiandaa kwa ajili ya sherehe ya Noeli.
Anaposhiriki ibada hizo anapata mafundisho, anapata neema, na katika mafundisho haya anahimizwa ajipatanishe na Mwenyezi Mungu, ajipatanishe na binadamu wenzake. Tunaishi katika ulimwengu huu ambao umejaa watu tunaoneana wivu, watu tunadhulumiana, watu hata tunaiba mali za wenzetu, watu hatujali haki za watu za wenzetu, wazee pengine wanapata taabu, watoto wanaachwa mitaani bila msaada, wengine wazazi wao wamefariki au wazazi wao wapo katika hali mbaya. Sasa katika mazingira haya tujitahidi sisi Wakristo kutenda matendo mema, kumrudia Mungu, kutenda matendo mema, kujipatanisha na Mwenyezi Mungu, kutenda matendo mema, kujipatanisha na wenzetu. Kama mtu una kasirani na mwenzako, hampatani, mjitahidi unapoelekea Noeli kupatana na mwenzako, muweze kweli kushangilia ujio Bwana wetu Yesu Kristo, kuzaliwa kwake, atuletee tena neema na baraka katika mioyo yetu. Yesu atufanye tuwe wana wa Mungu, na kuwa wana wa Mungu, Mungu mwenyewe ni upendo. Kwa hiyo na sisi anataka tupendane. Kama kweli ni Wakristo, tunatakiwa tupendane, tushirikiane vema, tuweze kupokea neema hizo ambazo Kristo anatuletea anapozaliwa katika mioyo yetu. Kadiri hivi tunavyojiandaa kiroho na kupatanishwa na wenzetu, ndivyo Bwana wetu Yesu Kristo atakavyotuletea neema na baraka za Noeli, za Krismasi. Ni muhimu sana watu wa ndoa waweze kuishi kwa amani, waishi na watoto wao, familia zetu ziishi kwa amani, baba na mama waweze kupatana, waweze kuendelea kutunza familia zao. Hayo tukizingatia kwamba Yesu alizaliwa na kulelewa katika familia, na hivi Noeli itukumbushe pia kwamba ni sikukuu ya familia. Yesu alizaliwa na kulelewa katika familia ya Mama Maria na Yosefu, na analeta baraka za pekee katika familia zile ambazo wamejiandaa vizuri, wanapatana vizuri na wanashiriki sakramenti, na hivi wataweza kupokea baraka za Noeli vizuri.
Amina. Naam, basi nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nadhani umepata mambo mengi sana na umejifunza mambo mengi sana hususan katika kipindi hiki cha Noeli, kipindi cha Krismasi, kipindi ambacho huwa tunaandaa nguo mpya, kipindi ambacho tunaandaa vyakula vizuri, kipindi ambacho tunakwenda kule Arusha na Moshi kuwasalimia ndugu zetu, lakini tuna mambo pia ambayo tunapaswa kuyaandaa kama alivyoelezea hapa alikuwa mkurugenzi wa idara ya liturujia kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Padri Paul Chiwangu, ambaye ametueleza baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya katika kipindi hiki cha Noeli ama kipindi cha sherehe za Krismasi. Basi nadhani mengi umejifunza na nadhani utekelezaji pekee ndio unahitajika. Basi nikushukuru sana kwa kuwa nami katika kipindi hiki, kipindi maalum. Basi nikusihi uendelee kufuatilia Jugo Media, vipindi maalum vitaendelea. Tunataka kujua jambo lipi linafuata, endelea kubaki ndani ya Jugo Media. Nikushukuru sana kwa kuwa nami. Kwa majina ni Dismas Moses na nyuma ya kamera ni director Peter Kisoki. Asante sana, tukutane muda ujao.
Itengenezeni njia ya